Binadamu twasoma katika mapito, twasoma katika matokeo, twasoma katika tunayokumbana nayo, tunayokutana nayo, na haya yanatujenga mpaka tunakuwa tulivyo. La kwanza, mimi sijapata na wala sitopata fursa ya mapito ambayo yeye kapita. Nimepata fursa tu ya kusoma kurasa chache katika hichi kitabu Maalim Seif. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Mungu katujalia sifa ya watu wanaopigania haki, Mungu huwapa kupendana, na watu wanaosimama kwenye dhulma, Mungu hata siku moja hilo hawapi, hawawi kitu kimoja. Kwa hivyo linalonipa moyo jengine kubwa kwamba nao wenzangu ambao watanisaidia katika hili, kwa sababu mnapotafuta jambo la haki si la kumdhulumu mtu. Jambo moja ambalo Mungu anawahakikishia ni upendo na mshikamano juu yetu. Moja na hizi tulizozifanya hapa, dua kubwa zaidi ni kudumu na yale ambayo aliyasimamia. Tusipodumu nayo hayo, maana yake itakuwa tumemuondolea ile thamani, tumemuondolea ile daraja tuliokuwa tumemweka, lakini na pia tumemuondolea ile heshima tuliokuwa tumempa. Kwa hivyo mimi niwaombe sana katika hilo. Tumeyasema mengi mambo mazuri, na ndio maana mimi huwa nasema kwamba mzee wetu huyu ni kitabu. Kwa hivyo kila ukikaa, na bahati nzuri kitabu hichi kimesomwa na watu wengi na kimehifadhiwa na watu wengi. Kwa hivyo naomba tuendelee kukisoma, lakini na kukirithisha kwa watoto wetu. Hilo ndio litakuwa faida tuliyopata kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu ametuletea.